Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na bado na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa pamoja na mashabiki zake hapa. Leo bwana, nimeamua kupita pita huku na nitakusogezea vitu vingi sana ambavyo watu wanazungumza kuhusiana na Zuchu, na cha msingi tu usichoke, na wewe kama hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Hapa tunavyozungumza ni kwamba tuko na Zuchu ameweza kuposti bwana video kwenye akaunti yake ya Instagram. Na hii video bwana ni usiku wa Fumbwe pamoja na Juju. Siku ambapo Don Fumbwe alikuwa anafunga ndoa. So Zuchu alikuwa ametokelezea katika muonekano fulani amazing kweli. Watu waliweza kumsifia, sifa mbalimbali zilienda kwa Zuchu kwa jinsi ambavyo alikuwa amependeza. Sasa hapa comment za waja ndo zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Nimetoka kuletea comment ya huyu shabiki ambaye alimwambia kwamba hivi Mondi kakupendea nini? Kaacha pisi kali kama kina Tanasha Misa, kina Zari Boss Lady, wewe kakupendea nini? So watu pale walianza kumjibu huyo mtu. Kuna huyu mwingine anasema kwamba we naye tumekuchoka, kwanza sura yako mbaya, hata hukupendeza, yani lipo lipo tu. Anasema silipendi, akaweka emoji ya kufyonza. Huyu akaja akasema kabla haujadondosha comment yoyote kwenye post ya mtu, hakikisha page yako iko perfect please. Wameenda kumtembelea huko, naona wamekuta ni kitu cha ajabu. Kwa sababu kwamba sasa kinachokuuma wewe ndugu yangu ni nini? Anyway, katibu chuki, wivu, roho mbaya kama yako, njoo chukua dawa. Na Zuchu alipendeza mno, wacha hizi kenge za madoadoa. Okay, anamwambia Zuchu ulipendeza mno, achana na hizi kenge zenye madoadoa. Huyu akaja akasema naongea na Zuchu, nyie kenge wengine piteni hivi, nimemwambia Zuchu kwamba hakupendeza. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba hawezi kujibu vitu kama hivi. Kama wewe chawa wake, tupo kazini, acha roho mbaya. Anasema dalili za uchawi ni hizo. Anasema fyu kachawi yaka. Unaona bwana, so hapo watu wanamwambia huyu atakuwa ni mchawi huyu. Kwa sababu kwamba nimekuona nimeogopa, hivyo umeona hiyo sura yako jinsi ambavyo ilivyo kama kiazi cha kuchoma, alafu haujaitwa kwa hii peji au haujaalikwa, ni kielele chako chu. Anasema kwamba peleka huko wivu wako pamoja na roho ya kimaskini, maana unazidi kila anakuzidi kila kitu. Anasema kwamba maana amekuzidi kila kitu. Anasema kwamba embe kafie mbele huko na sura yako hiyo kama mlinzi wa mochwali. Anasema mbwa koko wewe. Do, kwa nini mlinzi wa mochwali jamani? Kwa sababu kwamba kuwa makini sana kabla hujaweka comment yako hapa, kwanza angalia kwenye kioo, itakusaidia kitu kwamba kabla haujaweka comment yako kwa Zuchu, basi inabidi ujiangalie kwanza. Huyu akaja akasema kwamba kwani imewauma? Anasema kwamba hebu rudi kajiangalie kwanza kwenye kioo. Okay, sawa. Huyu akaja akasema nimeingia kwenye peji yako, picha ya tatu kutoka mwisho, hukupaswa kabisa hata kucomment chochote kwa kweli. Sheria ichukue mkondo wake. Huyu akaja mwingine pia akasema kwamba anasema kwamba ila Zuchu na moyo kwa uvumilivu sana, na ndoa yako itadumu, maana mimi nilijua kwa yale mabusu ungeachana na Diamond Platnumz. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema Zuchu ni mrembo sana mashallah. Anasema kwamba ana charo kabisa. Anasema kwamba hakana mambo mengi yani. Kazuchu kako safi safi, hakana mambo mengi. Akaja akasema pia kwamba kwa mara ya kwanza ulipendeza harusini. Kwa mara ya kwanza Zuchu nimekuona umependeza harusini. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba ukweli mchungu, jana ulipendeza ise mwaya. Huyu akaja akasema kwamba so freaking beautiful. Huyu akaja akasema unyama ni mwingi. Kwa sababu kwamba nisiwe mnafiki, Zuchu na Diamond Platnumz mlipendeza mno. Mtazani sherehe ilikuwa ya kwenu. Myself I love you both a lot no matter what. Anasema ninyi watu wawili mnajua sana kunipa furaha hata kama nina njaa, nikiwaona mpo pamoja na shiba.
Yakaja akasema kwamba anasema it is hard to translate your beauty into words. Anasema kwamba kiukweli Zuchu mimi nakupenda mno. Yakaja akasema kwamba side chick of Diamond Platnumz. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema oh my god. Anasema look amazing our Zanzibarian queen. Eh? Our Zanzibarian queen. Anasema enjoy mama, wewe ni mzuri sana mashallah, chezea maji ya pwani wewe. Zuchu tunakupenda. Akaja akasema nakupenda dada Zuchu. Dada Zuchu, okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba no crumbs left. Akaja akasema hongera baby, jana ulipendeza kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba ulijua kunoga Mrs Simba. Tuko nyuma yako kwenye kila hatua. Akaja akasema beauty. Unaona bwana. Akaja akasema kwamba huyu Zuchu ni mrembo kweli kweli. Kwa wale wasiojua vitu natural ndo watamuona mbaya. Unaona bwana eh? Kwamba kwa wale ambao hawajui kuhusiana na vitu natural, natural beauty ndo watamuona mbaya, lakini kwa wale ambao wanafahamu kuhusiana na vitu natural basi Zuchu wanamuona ni moja kati ya pisi moja kali kinyama. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba ukweli mchungu jana ulipendeza, amerudia comment huyo itakuwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndugu zangu Waislamu, okay sawa, mambo ya dini. Huyo akaja akasema nakupenda mno my sister Zuchu, toto ya anti wangu kipenzi Khadija Kopa. Huyo akaja akasema hongera baby, ulipendeza kweli kweli. Ulijua kupendeza sana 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 mwaya. Kwa sasa kwamba Zuchu live. Anasema kwamba angekuaga mzuri hivi ingekuwa poa sana ise. Okay, kumbe hii ni live. Anasema kwamba Zuchu live angekuaga mzuri kama hivi basi angekuaga na noga sana ise.